Hatimaye makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira amekaribishwa rasmi katika ofisi kwa furaha na tabasamu la kila aina, ambaye aliposimama mbele yao hakuacha kwanza kutupa jiwe gizani.
Lakini ni jambo la kawaida kwa wajukuu kucheza na ndevu za babu zao.
Kubwa zaidi, akabainisha msimamo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa tuambie kweli, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuendesha uchaguzi tena huru na wa haki, lakini usije na amri, maana unasema no, no reform, no election. Hiyo sio ajenda, hiyo ni amri. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge, Mheshimiwa Simbachawene na jana atakubaliana nami, bunge linavunjwa mwezi wa 6.
Kisha akaligeukia suala la umiliki wa ardhi kinyume na sheria, hasa maeneo ya vijijini.
Sheria ile inasema ukitaka ardhi ya kijiji zaidi ya eka 25 mpaka wanakijiji wakutane, waandike muhtasari, waseme tumekubali uchukue eka 1000. Lakini hata wakiandika haujaipata mpaka uende halmashauri ya wilaya, mpaka uende kwa waziri wa ardhi, na mpaka faili ifike kwa rais ndiye asaini. Watu wana ardhi huko vijijini wamechukua, hawana signature ya rais, hawa ni wavamizi. Kwa hiyo nataka kuiambia Wizara ya Ardhi ikague ardhi iliyoporwa ya vijiji kinyume cha sheria irudi kwa wanakijiji.
Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara alipitishwa kwa kishindo kwa kura asilimia 99.42 katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika kuanzia tarehe 18 hadi 19 Januari mwaka huu. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Ahamad Allt wa Azam News.